Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.
Ufugaji wa samaki katika kaunti ya Siaya umeshika moto Ziwani Victoria kama njia moja ya kuongeza uzalishaji wa samaki ambao umekuwa ukididimia kutokana na mabadiliko ya tabianchi na changamoto nyinginezo. Serikali ya kaunti ya Siaya ikishirikiana na mashirika mengine kutoa mafunzo kwa usaidizi kwa ufugaji wa samaki, kama anavyoarifu sasa Mulindi Kari.
Katika kaunti ya Siaya, ufugaji wa samaki unaendelezwa ziwani na kwenye nchi kavu katika vidimbwi vijijini. Uzalishaji wa samaki wachanga ukifanyika kwenye viangulio maalum kama njia ya kuongeza idadi ya samaki wanaofugwa maeneo hayo.
Mahali tuko tunashughulika na kutengeneza chakula ya samaki, tilapia na catfish, na pia kukuza fingerlings ambazo tunauzia wafugaji wa samaki.
Wafugaji wa samaki katika kaunti ya Siaya wanaangulisha samaki wachanga 100,000 kila mwezi, idadi hii ikiwa haitoshelezi mahitaji ya soko la samaki kwa kuwa wanauzwa hadi kaunti nyingine.
Tunajua kwamba mahali tunakaa ukulima ambayo inaendelea zaidi ni ukulima wa samaki, na jinsi ama ndio wakulima wafanye vizuri, lazima kuwe na hizi major inputs ambazo ni fingerlings na chakula ya samaki, na ndio tunashughulika nazo.
Ripoti iliyotolewa na idara ya uvuvi mwaka uliopita inaonyesha kuwa taifa la China linauzia Kenya kilo milioni 14.8 ya samaki kwa kima cha shilingi bilioni 2, hii ikiwa ni asilimia 25 ya samaki walioko nchini. Wafugaji wa samaki wa Siaya wana matumaini ya kuasi ununuzi wa samaki kutoka mataifa ya nje, na tayari kuna vizimba 5,000 vya samaki ziwani na idadi ya vidimbwi ikifikia 2,000 kwenye kaunti hii. Shughuli hiyo inaboreshwa kupitia usaidizi na mafunzo kwa wafugaji.
We have done so much in ensuring that Siaya fish is clean, because in the first place we do inspection. Inspection starts from the production of fingerlings in the hatcheries. We ensure that the fish fingerlings are produced under a very good environment whereby they cannot have any debris or any poison that can be transferred to the market.
The fish that we have spawn after every 2 weeks. So in a month we produce 20,000 fingerlings, yes, per month.
Vidimbwi vya ngulio vya Utonga ni asili ya samaki wachanga hapa Siaya. Vimejengwa kwa mawe na saruji na kufunikwa ili kuzuia uvamizi wa wanyama na athari ya mabadiliko ya hali ya anga kwa samaki wachanga.
We use borehole water, yeah, because borehole water is the best. There is no external impurities in that borehole water, so we rely on borehole.
Ili kuhakikisha wanatimiza yote yanayohitajika katika ufugaji wa samaki, wenyeji hawa pia wanatengeneza na kuchanganya vyakula vya samaki. Hadi sasa ni kampuni 5 zimeidhinishwa kutengeneza vyakula hivyo, malighafi ikiwa mazao ya mashamba ya hapa hapa Siaya.
We also buy farm products from the farmers. Most of the farmers are women, 90% I can say. So we buy things like sunflower, cotton cake, cotton, maize. We buy soya. Yeah, so we use them as our raw material for our production.
Idara ya kilimo sasa inakumbatia mbinu mpya ya ufugaji wa samaki na pia njia zingine za kuwasaidia wafugaji. Wawekezaji zaidi wanakimbilia Ziwa Victoria sehemu ya Siaya, na tayari kuna vizimba zaidi ya 6,000 za samaki.
Keji ya 2x2 saizi tunaweka samaki 500. Keji hiyo ni ile ndogo kabisa. Tulienda kulingana na mafunzo yenye tulikuwa tunapewa na watu wa SDSP. Tukaenda kwa keji ya 2x2, 2.5 by 2.5, 2.5 by 5, tukaenda kwa 3 by 6, tukaenda kwa 5 by 5. Saizi tuko na mpaka zile cylindrical zenye ziko na circumference ya 30 meters.
Kwa hakika wakazi wa Siaya wametia bidii kwa mafunzo, utafiti na usalama ili kuhakikisha kuwa idadi ya samaki imeongezeka kwenye Ziwa Victoria na kwenye vidimbwi. Mulindi Keri, Runinga ya Citizen, Siaya.